Ndugu zangu, katika mambo ambayo yanazuia riziki vile vile ni jambo linaloitwa al-inshighalu anil faraidhi bitalabi rizq, ni mtu kuacha kuswali swala za faradhi, kuyafanya mambo ya faradhi, kisa na sababu anatafuta riziki. Sasa wakati wa swala yeye haingii msikitini, kisa na sababu, nikiingia msikitini kuna kitu katika riziki yangu mimi nakosa. Wenye maduka, wenye kufanya kazi za usafiri, hao ndio sana hizi, kama ni tukutuku, kama ni matatu, hawa ndio sana, kama ni mabasi, ambao ataisikia adhana, ataisikia ikama, lakini hawezi kusimamisha usafiri pale alipo aingie huo msikiti. Swala ni dakika ngapi? 10, atoke aendelee. Huona kwamba hii faradhi inaweza kuiacha kwa sababu mimi natafuta riziki. Kitendo hicho cha kuacha faradhi kwa sababu ya kutafuta riziki kinaondoa hiyo riziki sasa. Kwani sisi hatujazizingatia aya tunazozisoma kila Ijumaa katika swala haswa haswa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Hatujazingatia hayo. Mwenyezi Mungu atuambia ukisikia adhan yule munaji wa Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, nenda katika hiyo dhikri ya Allah, yani sala, nenda katika sala, wadharul bay', biashara acha. Kweli wewe watafuta, lakini kutafuta kwako kusikufanye ukaiacha faradhi. Ikiwa kutafuta kwako kwa kufanya ukaacha faradhi, wewe hupati, wakosa na hicho ambacho ulikuwa wakipata, imma wakizuia usikipate, na ukikipata hakikutoshi, baraka yake haipo. Mwenyezi Mungu asema dhalikum khairun lakum, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hilo la kuacha shughuli zenu, hilo la kuacha kutafuta riziki mukaenda kufanya faradhi ndo bora. Wewe pale unapofunga duka lako ukaenda kuswali, khairun lakum. Pale unaposimamisha usafiri wako ukaingia msikitini, khairun lakum. Pale unapomwambia mteja wako nipatie dakika 5 10 nimsujudie Mwenyezi Mungu, khairun lakum in kuntum ta'lamun, mkiwa mwajua. Lakini hiyo ina maana ya kwamba hatujui. Lau twajua tungelikuwa tukiacha shughuli zetu tukaenda kufanya faradhi, lakini kwa kuwa hatujui twaacha faradhi tuendelea na nini? Na shughuli zetu. Na ndio maana ikawa riziki zapungua, riziki haziongezeki, riziki zaondoka kabisa.